Hi ladies and gentlemen, guys, news reaching to my desk. Huyu madam mwenye mnaona hapa anaitwa Mercy Thuku. Imagine guys, Mercy Thuku amekufia Saudi Arabia na akazikwa hapo without even the boss kuambia familia yake. Mercy Thuku si eti ni Muislamu ati akikufa anazikwa. Lakini swali langu ni, yani nimeona mamake wanalia. Yani guys, I wish Mike Sonko anaweza ingililia. Kuna story ingine ilikuanga ya Lebanon ya kama hii. Mkenya wetu alikufianga Lebanon na akaenda kuzikwa kwa makaburi. But I thank God Mike Sonko aliingililia na huo mwili ulifukuliwa na ukaletwa Kenya. Now the same thing has happened pale Saudi Arabia without even kuambia familia kama Mercy anazikwa huko nini Saudi Arabia. Hiyo kitu imetoka wapi? Hapa nani wa kulaumiwa? Is it Kenyan Embassy in Saudi Arabia? Is it Musalia Mudavadi? Is it Korir Sing'oei? Is it Musalia Mudavadi? Is it the agent? Yani mimi, yani hakuna kitu imeniuma kama hii. Yani Mkenya anatoka Kenya akiwa mzuri. Na nyinyi wa Kenya, kama unajua uko na shida, usitravel. Uko na shida ya kifua kikuu, usitravel. Uko na shida ya high blood pressure, usitravel. Uko na mimba, tafadhali jipende, jipendeni. Sijasema Mercy alikuwa na hizo vitu, but nasema kama unajua uko na tamaa ya pesa lakini uko mgonjwa, wachana na vitu zingine, wacha kaa Kenya. God has a good plan for you. Lakini guys, nataka tutredishe hii story mpaka ifikie Mike Sonko na Musalia Mudavadi. Mimi sikuona mali mtu akikufia Saudi Arabia anazikwa. Kama ni pesa imepotea, tuambiwe sisi kama Wakenya tuchange pesa tuletewe mwili Kenya. But hii kitu unaona vile mama ya Mercy amelia akalia akalia. Mtu hakukuwa mgonjwa, alikufa tu. Wanasema ati alicommit suicide. Na hii Ramadhani watu wamekufa, like watu wamekufa Saudi Arabia. Watu wamekufa wamekufa wengi Saudi Arabia. We? Sijui tutafanya nini. Lakini Mungu atuonekanie. Kuna turumas nilikuwa nasikia na nikaambiwa na watu kadhaa ati Mkenya akikufia Saudi Arabia atakuwa anazikwa huko, but I didn't take it seriously. But as we speak right now, Wakenya wenye wamekufia Saudi Arabia na wakazikwa Saudi Arabia ni Wakenya 6 na wote sio Waislamu. Hata kama ni Kemboi, mwili tunataka kuona ukiwa Kenya. And I just want to congratulate Kembois. At least wao wanafightiana, wao they do fight kwa Mkemboi wao apelekwe Kenya. Lakini huyu Mercy Thuku alikuwa kwa contract. Hata ukimwangalia ni kama alienda tu akiwa huko mgonjwa, ama maybe akafika huko akaanza kuteswa, wakamtesa, wakamtesa akakaa hivi. Juu ukimwangalia health yake haikuwa sawa. Na Wakenya tafadhali, wacheni kushinda mkikunywa Panadol. If your boss is not taking you to the hospital kindly, mwambie akukatie ndege ukuje Kenya utibiwe. Juu kitu itaanza kukukula ikukule ikukule na wewe hujui ni nini. At the end of the day ukufie kwa nyumba ya Mwarabu. Ati unapewa Panadol, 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 Panadol. Na kama una igama my friend, insist upate igama. And niliwaambia tu vizuri. Mkenya kama unajua uko kwa contract na una igama, ama igama ni ID, hauna ID, Ukimaliza contract watakurudisha kwa deportation center, na hapo ndipo utaanza kutesekea. Ama wakuachanishe tu kwa njia mahali popote, juu wanajua hawaezi ulizwa kitu. Igama huwa inarenewiwa after every one year. So wakati ambao wewe hauna igama, hata sijui unafanya nini kwa nyumba ya Mwarabu. By the way, uko kwa hiyo country kimakosa. Hata ukienda hapo nje ushikwe, juu hauna igama, ukienda kuchukuliwa ma fingerprints au hata ujulikani. Na ndio maana at the end of the day unapatanga mtu hana contract, amekuwa mgonjwa, ameenda kutupanishwa na huko hospitali za Saudi Arabia, anakufia hapo, ama maybe koma inampata hapo, sijui whatever. Be very careful. Me, I'm just here to educate you more and more, please. Ladies, I beg you, in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Waarabu ni wanyama. Mwarabu anatakanga ile time yenye unamfanyia kazi kama punda. Hapo ndio atakupenda. Na Mwarabu anatakanga kukutumia. Akishajua wewe ni bongo lala, una akili, unamuogopa. Anakufinyaga shingo, anakufinya shingo, hey, anakufinyanga shingo. Lakini ukimwonyesha unajua rights zako, anakuogopanga. Mwarabu ukimwambia wewe ni mgonjwa, hapo ndio uadui unaanzanga. Ukipelekwa hospitali na maybe upewe bed rest, Mwarabu hajui bed rest ni nini. Anajua alikupeleka hospitalini ukatibiwa kila kitu, hizo ma bed rest ni wewe na Mungu wako. Ukisharudi kwa nyumba kama umepewa bed rest, unaingia kwa kazi kama kawa. Unachapa kazi ni kama ndio umekuja hapo kwa nyumba yake. Mimi nawaambia vitu za ukweli. Juu hata Mwarabu ni nani? Mwarabu ni mtu mwenye atakupea wifi lakini hataki kukuona na simu. Mwarabu ni mtu atakuona ukitoka kwa bafu like wewe sio mtoto umeenda ukaoga vizuri, lakini atakwambia entifiriha mara ria ishadharia ai lesh kidha mara riha ishadha bila bismillahillallah, wanasemanga hivyo. Hata uende ujipake roll-on, mist na ujispray ukitumia perfume, they will still tell you unanuka jasho. Mwarabu ni mtu atakwambia kila kitu iko kwa fridge, kila kitu iko hapo, wewe kula kama pig. Lakini guys, hataki kukuona ukipika. Kwanza ukipika ukitumia tu kitunguu atakwambia yala sawi bakhur. Ash, mara riha ishadha. Sawi bakuru sura eshen baba inji baden hadhariha mafi kwais. Lesh kidha. Nti mafi maalum yani? Wewe hujui Mwarabu. So guys, my sincere condolences to the family of Mercy Thuku. Na guys, tupiganie haki za Wakenya wenzetu wenye wako majuu. I beg you. Bye bye. Na mniambie makosa ni ya nani? Who is to be blamed here? Ni Kenyan Embassy in Saudi Arabia, ni agent wa Mercy, ni bosses wa Mercy, ama ni Musalia Mudavadi, ama ni Korir Sing'oei, ama ni Alfred Mutua. Bye bye.